Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Leo tuna jambo moja tu la kulizungumzia, nalo ni kukamatwa, kushikiliwa na hatimaye kuhojiwa kwa mjumbe wa kamati kuu wa chama chetu na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, Mheshimiwa Joseph Mbilinyi almaarufu Sugu. Waheshimiwa waandishi wa habari, kama ambavyo mtakuwa mmeona juzi Mheshimiwa Mbilinyi akiwa katika shughuli zake za kawaida kama mbunge wa jimbo la Mbeya mjini alikwenda katika shule ya msingi ya Ikuti iliyoko jijini Mbeya kwa ajili ya kukabidhi vifaa kadhaa vya ujenzi ili kutekeleza na kutimiza ahadi yake kama mbunge. Na katika hadhara hiyo lilijitokeza jambo la yeye kuulizwa, kuhojiwa ama kuombwa ufafanuzi na wananchi wake, wapiga kura wake, kuhusiana na mradi wa vitambulisho vya wajasiriamali. Na wote tulishuhudia akiulizwa, na wote tulishuhudia akihojiwa, na wote tulishuhudia alivyotekeleza wajibu wake wa kisheria, wajibu wake wa kiuongozi kwa kuweza kutoa majawabu na maelezo kwa wananchi wale. Cha kusikitisha sana, cha ajabu sana, cha kuhuzunisha sana, likatokea jeshi la polisi jana kumuita na kumshikilia kwa kutwa nzima hadi majira ya saa 12 hivi walipomwachia kwa dhamana iliyomtaka kwamba leo afike tena kituo kikuu ama makao makuu ya jeshi la polisi pale Mbeya mjini. Ndugu zangu waandishi wa habari, hatukubaliani na kitendo hicho. Sisi kama chama hatukubaliani na kitendo hicho, na hatukubaliani, na tumechochewa zaidi na kauli iliyotolewa na RPC, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, Afande Ulrich Matei, katika video iliyosambaa jana, tunaamini ni ya kwake, ikimuonesha yeye akielezea tukio lilivyotokea, lakini pia akijaribu kuuelezea umma kwamba kitu gani ambacho wao kimewatia mashaka mpaka kumshikilia mjumbe wa kamati kuu na mbunge wa Mbeya mjini. Na katika maelezo yake anahoji baadhi ya mambo kwamba aliyoyafanya Sugu eti yanaweza yakafika mahali yakachochea, yakaleta uchochezi na baadaye yakahatarisha hata usalama. Kauli kama hiyo kutoka kwa mtu mwenye dhamana kubwa ya ulinzi na usalama wa watu, tena mkoa mkubwa kama wa Mbeya, inasikitisha sana. Inasikitisha mno kwamba eti anasema ule mkutano ulikuwa umeandaliwa na wao walikuwa hawakupewa taarifa. Tangu lini? Wapi? Kwa sheria gani? Kwamba mbunge kila anapokwenda anatoa taarifa kwa jeshi la polisi? Wapi? Tunamwomba afande RPC hebu aje atueleze wapi kwamba leo mbunge anatekeleza wajibu wake, anatembea, anatembelea watu, anasikiliza shida za watu, anasikiliza kero za watu, kwamba atoe taarifa polisi, kwamba ni lazima kisheria. Wapi? Mbunge ambaye hajaona kiashiria chochote kwamba labda kutembea kwake kunaweza kukahatarisha usalama wake au usalama wa hawa wanaokwenda kuwatembelea. Tuseme kwa viashiria hivyo basi ndio maana vinamlazimisha yeye kutoa taarifa jeshi la polisi. Lakini Mheshimiwa Ulrich RPC anasema kwamba maneno aliyoyatoa Mheshimiwa Mbilinyi Sugu yana viashiria vya udhalilishaji na kutotii mamlaka, kwamba anahoji mpango wa vitambulisho ambao ni wa rais. Nchi hii lini imekuwa kosa kupinga ama kuhoji Mpango wowote wa rais ama wa serikali. Lini imekuwa ni kosa? Kwamba rais akishakusema ndo basi amesema? Wapi? Lini? Kuna kuzuia utekelezaji na kuna kupinga ama kukosoa. Kukosoa ni wajibu. Kukosoa ni haki ya kila mmoja. Huyu hajazuia. Maanake angalau ungesema basi amezuia utekelezaji. Kwamba alikwenda watu wanagawa vitambulisho, yeye akaanza kuleta vurugu, visigaiwe. Hapana. Huyu ametekeleza haki yake kama raia. Achilia mbali ubunge aliyokuwa nao wa uwakilishi wa wananchi. Ana uwezo wa kuhoji, ana uwezo wa kudadisi, ana uwezo wa kupinga. Kupinga na kukubaliwa ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukapingwa, watu wakasonga mbele, lakini umepinga, umetoa maoni yako, umetoa mawazo yako, umetoa mchango wako. Sasa lini polisi watuambie imekuwa kosa kisheria nchi hii kukosoa mpango wa serikali? Lini? Hadi wao wakampotezea muda wake wa siku nzima. Mtu mwenye majukumu mengi ya kitaifa kama kiongozi wa kitaifa wa chama na ya kibunge kama mwakilishi wa wananchi katika jimbo la Mbeya mjini. Siku nzima umempotezea muda wake. Lini imekuwa ni kosa? Lakini Mheshimiwa RPC anasema maneno maneno hivi kwamba Mheshimiwa Sugu eti amesema watu wamekwenda chooni kwanza, watu wamenawa kwanza, halafu ndo wakaenda chooni. Kwamba eti hilo ni neno baya. Ubaya wake nini? RPC aje atuambie, maana asizungumze mambo kwa kirejareja tu na kutaka kuuaminisha umma au kutaka kufukia makosa ambayo tayari wameshayafanya ya kumtendea ndivyo sivyo kiongozi wa wananchi, kwamba eti lile ni kosa. Lakini tunaona wote katika klipu ya Mheshimiwa Sugu anaeleza kwamba hili jambo lilipaswa kwanza liandaliwe, wadau waandaliwe, wahusika waandaliwe, na huo ndio ustaarabu wa mafanikio ya project yoyote duniani. Huwezi ukatoka na project yako ukaanza kuipitisha tu kwa watu. Project yenye mabadiliko, project inahusisha fedha, project inahusisha maslahi ya watu, waandae watu. Na hicho ndicho alichokisema Sugu kwamba watu walitakiwa waandaliwe. Kutumia mfano ule ni kujaribu kuonesha umuhimu wa watu kuzingatia hatua kwa hatua juu ya mchakato wa jambo lolote ili liweze kuleta mafanikio. Mfano wake aliotumia ni very relevant na maelezo yake ya awali kabla hajatumia mfano. Leo ule mfano unatajwa kwamba ni udhalilishaji. Kwamba leo mimi nikikaa hapa nikitumia mfano nyani haone kundule, polisi wataniita tazama umetukana mbele ya umma. Kwa nini unataja nyuchi za wanyama hadharani? Kwamba leo mimi nikisema mficha uchi hazai, niseme sasa Waswahili hawa wenzangu ili wanielewe, niseme mficha uchi hazai. Kwamba leo niitwe na jeshi la polisi niambiwe wewe unahamasisha wanawake waonyeshe nyuchi zao, kwa nini unashangaa kuzificha? Hatujawahi kufika huko. Aliyoyasema Sugu hayana uchochezi wowote. Aliyoyasema Sugu hayana uvunjifu wa usalama na amani wowote. Huu ni mwendelezo wa uminywaji wa haki, uminywaji wa uhuru wa watu, na mbaya zaidi uminywaji wa uwajibikaji wa viongozi wa chama na wawakilishi wa watu, na hasa vyama vya siasa vya upinzani. Na Sugu ameliweka vizuri kwamba jamani, nimewasikia, lakini msimamo wangu mimi nilidhani watu waandaliwe kwanza, lakini nitakwenda kulihoji bungeni. Sugu hajawaambia ondokeni mkatae msinunue. Sugu amemwambia nitakwenda kulihoji bungeni. Jeshi la polisi lituambie Sugu alipaswa akalihoji wapi hilo jambo. Jeshi la polisi lituambie Sugu hana mamlaka ya kupokea maoni, matatizo na changamoto ya wapiga kura wa Mbeya mjini. Jeshi la polisi lituambie wananchi wa Mbeya mjini hawana haki ya kutoa maoni yao kumlalamikia mwakilishi wao. Haya ndo maswali ambayo jeshi la polisi lilipaswa lijiulize kabla.
Ya kukurupuka na kumshikilia mbunge kwa siku nzima. Walipaswa wajiulize haya mambo. Wangemwacha Sugu aende bungeni akaliulize, wasubiri majibu ya serikali, wasubiri msimamo na azimio la bunge. Lakini kukurupuka wao kumshikilia mbunge, hii ni maana yake ni kwamba wanataka kumtisha Sugu na wabunge wengine wote na viongozi wengine wote wa kisiasa ndani ya nchi hii wasihoji juu ya jambo hili. Na haya ndio tunayoyasema, kuna uonevu, kuna wivu. Kinachoendelea Mbeya mjini kumsumbua Sugu pamoja na mengine ni wivu wa kwa nini Sugu anapendwa, kwa nini Sugu anakubalika na wapiga kura wake. Huu ni wivu tu, na wivu hauwezi kuisha kwa mtutu wa bunduki, hauwezi kuisha kwa kumfunga Sugu. Mapenzi ya watu wa Mbeya hayawezi kupotea kwa Sugu kukesha polisi na gerezani kila siku. Badala yake watazidi kumpenda, na wanampenda kwa sababu wana sababu za kumpenda Sugu na kutowapenda wengine wakiwemo wa Chama cha Mapinduzi. Na miongoni mwa sababu ni hizi: kila siku kuonewa onewa tu, kila siku kuvutwa miguu, kuvutwa shati. Leo Sugu amesema hapa na Afande Matei anazungumza kwamba eti ameonyesha kudharau kwamba vitambulisho viteketezwe. Sugu amesema. Wao walipaswa watuambie kauli ya Sugu kwamba kuna wamachinga wasiozidi 25,000 ni ya uongo. Yeye ni mbunge na amesema it's authority. Alisema mimi kama kiongozi hapa ninajua wamachinga hawazidi 25,000. Amezungumza with authority ambao ni haki yake kama mbunge. Sasa wao wamepeleka vitambulisho 45,000. Wamachinga na wafanyabiashara wanaotakiwa 25,000. Vinavyobakia maana yake vitafanywa nini? Visambae holela mitaani. Nyaraka isiyotumika hufanywa nini? Jeshi la polisi bado lijiulize, nyaraka imeshamaliza matumizi yake au nyaraka kama ile inafanywa nini? Kuteketeza manake ni kuviweka pembeni, kuviondoa kwenye mzunguko visilete madhara. Ubaya wake ni nini? Kwamba mpaka leo jeshi la polisi linaona eti kauli ile ya Sugu ni ya dharau. Dharau gani? Nyaraka ya ziada hufanywa nini? Yeye alitaka aseme nini? Wako 25, mmeleta 45,000. Na hiyo peke yake ni uthibitisho kwamba mpango huu unaendeshwa kiholela. Kama wako 25,000 unapeleka 45,000 ili iweje? Where is the proper planning hapo? Efficient iko wapi juu ya huo mpango? Unataka uvune nini? Kama waliopo ni wachache kuliko idadi ya vitambulisho vilivyozalishwa. Where is the cost benefit analysis hapo? Hatuambii gharama zote ambazo taifa linaingizwa. Badala wao kumuona Sugu kama ni mtu anayetoa mawazo yatakayowasaidia, wao wanaona ni wakati wa kumminya, kumnyima haki yake na kumzuia kutekeleza wajibu wake. Leo kuna malalamiko nchi nzima juu ya hili jambo. Nani asiyejua? Tuna taarifa hapa, kuna baadhi ya masoko leo yameanza kudorora. Kuna msuguano kati ya wenye maduka na wafanyabiashara ndogo ndogo juu ya mradi huu. Nani asiyejua? Yote haya badala ya kujibiwa, tunataka sasa Watanzania kufungwa midomo tusiulize, kwa sababu limetoka kwa Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu, hata Mtume Muhammad ambaye alikuwa mwakilishi wa Mungu kuja kueneza Uislamu alipingwa. Hao wanadamu waliompinga wanajua pumzi yao ya kumpinga inatoka kwa huyo Mungu, lakini walimpinga. Lakini Uislamu umesimama leo. Kwenye imani ya Kikristo, Yesu ni mwana wa Mungu na alikuja kueneza neno la Mungu, lakini watu walimpinga. Lakini Ukristo umesimama leo. Sasa hiyo ajabu ya binadamu kwa binadamu kupingana kwamba ni dhambi, ni nongwa, imetoka wapi? Tunajenga taifa gani? Sisi tunasema kama chama, mradi wa vitambulisho ni bomu linalosubiri kulipuka wakati wowote. Na jeshi la polisi wasifikiri ni Sugu, wala wasifikiri ni Msigwa, wala wasifikiri ni Heche, wala wasifikiri ni Bulaya, wala wasifikiri ni Mdee kwamba ni la wabunge. Ni wahusika wenyewe. Malalamiko yamekuwa makubwa, watu wanakosa pa kupumulia. Ni bomu linalosubiri kulipuka hili.
Tulisema hapa hapa kwenye eneo hili hili kuhusu vikokotoo. Tulilianzia bungeni, watu wakatucheka wakatukebehi, lakini mwisho wake ilikuja kuonekana kwamba lilikuwa ni bomu kwa watumishi. Leo tunasema mradi huu wa vitambulisho ni bomu jengine. Lisipoangaliwa kwa ufasaha, likatekelezwa kwa hekima na busara badala ya mabavu, ni bomu linalosubiri kulipuka. Tunaambiwa hapa, taarifa zinaonyesha kwamba bunge lilishapitisha bajeti, limeshafunga vifungu vyote na makusanyo na kila kitu. Leo tunaambiwa mradi huu unalenga kukusanya zaidi ya bilioni 20. Na taarifa zinasema kwamba mradi huu unasimamiwa na wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Kodi za nchi hii tangu lini zikasimamiwa na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya badala ya mamlaka ya mapato au halmashauri husika? Hawa wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa kisha kuzikusanya wanazipeleka wapi? Wanatoa risiti za aina gani? Na risiti hizo zina nguvu za kisheria kwa kiwango gani? Ndio maana tunasema hili ni bomu linalosubiri kulipuka. Watatudharau na mimi wataniita kwa maelezo, niko tayari, nitakwenda. Wataniweka ndani, nipo tayari, nitawekwa ndani. Lakini wengine watakuja watazungumza, na wakati utafika maneno yetu hayatopotea hewani. Hili ni bomu linalosubiri kulipuka kama serikali haitokuwa sikivu, ikajirudi, ikafanya tathmini upya na ikapanga programu ya utekelezaji wa jambo hili kwa maana ya kuwa shirikishi na watu kuandaliwa. Leo kuna taarifa zinaenea huko kwamba uwe na saluni, fundi saa, muuza mboga, sijui mpaka rangi kucha wale wa mjini hapa, kwamba wote hao inasemekana kwamba watahusika na mradi huu wa vitambulisho. Kama sio bomu kitu gani? Wameandaliwa lini? Wameandaliwaje hawa? Hizi bilioni 20 hizi zikisha zinakwenda wapi? Ndugu zangu waandishi wa habari, tunasisitiza kwamba hatukubaliani na uonevu aliofanyiwa na anaoendelea kufanyiwa mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi maarufu Sugu. Na haya tunayasema kila siku haya. Wako watu ambao wao wanaamini vyeo vyao ndio madaraja labda ya kupanda zaidi. Maanake tukisema jeshi la polisi lote tunawaonea, wapo wanaojitambua. Lakini wapo ambao hatuelewi wanafanya kazi kwa kutumia kanuni zipi, taaluma ipi. Mambo kama haya. Yaani leo huyu anampinga rais, kakamatwa. Humphrey Polepole alikuwa kwenye mikutano ya hadhara kaskazini huko kwa agizo la rais, wala sio sheria, kwa agizo la rais. Hakuna mikutano ya hadhara. Kamaliza mikutano yake, kaondoka. Kaitwa na jeshi gani la polisi? Wapi kuna kibali kimetoka kwamba wasiotakiwa kufanya mikutano ni vyama vya upinzani, CCM endeleeni? Nani amemuita Humphrey Polepole? Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Ally amekuwa na mikusanyiko mingi tu sehemu mbalimbali, kinyume cha utaratibu, kinyume cha hicho wanachokiita agizo la rais, ambalo leo amemkamata Sugu kwa sababu eti anapingana na agizo la rais. Agizo la rais lililovunjwa na Bashiru, ameitwa wapi? Amehojiwa wapi? Amechukuliwa maelezo wapi? Achilia mbali viongozi wengine wa Chama cha Mapinduzi mbalimbali wanatapakaa huko maeneo mbalimbali. Tunaposema nchi haina haki, haina usawa, haina demokrasia, hayo ndio mambo yanayoonekana hadharani. Hatuhitaji darubini. Unavifungia vyama vya upinzani, unakiachia chama tawala. Polisi wanaona. Lakini kwa CCM manake CCM Magufuli sio rais wao. Tamko linalotoka kwa Rais Magufuli linawahusu watu wote isipokuwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wao hawampingi rais. Lakini sisi ndio tunampinga rais. Nawaombeni sana ndugu zangu waandishi wa habari, Watu wa aina hii, watendaji ndani ya jeshi la polisi, ni rai yetu wajiangalie, wajitathmini. Wajibu wao ni kusimamia haki, kuhakikisha ulinzi na usalama unapatikana. Wakiingiza mambo ya kisiasa, watalipeleka taifa hili pabaya. Waachane na ushabiki wa kisiasa, wafanye kazi zao kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni zinazoongoza jeshi la polisi. Maana mambo haya yanaongezeka tu. Mbeya siku moja niko Rungwe hapa kama wiki tatu nne zilizopita hapa, polisi wanaletea taarifa eti nisitishe kikao changu mpaka watakapothibitisha kwamba ule ukumbi kweli tumelipia Chadema. Yaani jeshi la polisi limefikia hapo. Niko katikati ya mkutano, eti wanaleta taarifa kwamba sitisha kikao chako mpaka tutakapothibitisha kwamba huo ukumbi umeulipia. Tunawauliza, kuna mtu kaja kuwalalamikia? Hapana. Yaani wao tu wanataka wajiridhishe kwamba mmelipia. Ndio tuna askari wa aina hiyo sasa. Watalifikisha taifa pabaya. Raia yetu wafanye kazi zao kwa weledi. Hatukubaliani, hatukubaliani, hatukubaliani na alichofanyiwa Joseph Mbilinyi Sugu, mjumbe wa kamati kuu wa chama chetu na mbunge wa Mbeya mjini, alichofanyiwa jana na anachoendelea kufanyiwa. Tunataka aachwe atimize wajibu wake, aachwe atekeleze majukumu yake. Pale ambapo kuna uvunjifu wa amani, tutashirikiana na jeshi la polisi kusema hapa kuna uvunjifu wa amani. Lakini sio uvunjifu wa amani na lugha za uchochezi zinazodaiwa za uchochezi kama hizi zilizotolewa. Mimi nilisikitika sana, labda kwa sababu Mswahili, kwamba kusema kwamba mtu kanawa kwanza alafu kaenda kujisaidia ukirudi eti ni kejeli. Na mtu akisema Mswahili akipata matako uliambuata, nao ni matusi. Maana utambua umetukana hadharani wewe. Hii ni misemo tu, ipo enzi na enzi ya kuonesha msisitizo juu ya jambo na kuwafanya watu waelewe nini ujumbe unaozungumza unamaanisha nini. Lakini huwezi kumuita mtu leo eti umetukana, eti umesema matako ameliambwata tena mbele ya microphone wewe, Watanzania wote walikuwa wanakusikiliza. Umetukana wewe. Sio matusi. Aachwe aendelee na shughuli zake. Kama wana shida naye yoyote, iwe serikali, maanake wao wamesema wako jeshi la polisi. Jana kamanda anasema wako pale kuhakikisha kwamba maelekezo na maagizo ya serikali yanatekelezwa na wao wanasimamia serikali. Sugu ameshasema anakwenda bungeni kuihoji serikali, wasubiri akaihoji serikali bungeni, ambao ni wajibu wake. Tusifikishwe mahali ambapo eti wabunge nao wanapangiwa nini cha kupokea, nini cha kusema wanapotekeleza wajibu wao kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za nchi yetu.